Yani ukiutafuta mimi na utaka hapa ubaya ubaya ubaya, mimi na utaka, unaleta ukatili mbele ya makatili. Kama ubaya hapa ubaya inakuwa sawa. Tumeumbiwa ubaya, huu mtaa ubaya, kubwa ndefu ndogo ndefu, yani wote sawa. Nunua ubaya, leta ubaya, uza ubaya, tunanunua ubaya, na uza ubaya, nanunua ubaya, na uza ubaya, nanunua ubaya. Hapa ubaya ubaya ubaya, mwendo wa ubaya, huu mtaa ubaya, tumeumbiwa ubaya, leta ubaya, uza ubaya, tunanunua ubaya, huu mtaa ubaya, tumeumbiwa ubaya, leta ubaya, uza ubaya, tunanunua ubaya, na uza ubaya, nanunua ubaya, na uza ubaya, nanunua ubaya,
Yaani shoga yangu umeadimika kama mkojo wa kuku.
Mbona mimi nipo?
Au ndio mume umetoka kufungia?
Shemeji yupi? Mimi wa kufungiwa ndani? Nipo tu na mambo yangu.
Na nitaka nishangae. Dawa mamu kapata mume.
We, hivi mamu yule kupata mume? Kwa vile jinsi alivyo? Ah, wewe.
Fanya kama unaona huyo anayekuja kichwani mwako.
Ha! Yaani ina maana kapata mchumba sijui, na leo anaolewa sijui. Mbona umenitenga hivyo ndugu wangu?
Dada, si unatumikia ndoa?
Nani kampata kumstiri?
Sijui hata kalitoa wapi udanga, kama kalitoa Mbagala au kalitoa Buza. Ila ndio hivyo, ndoa tunayo na tunasamba nayo. Wewe uogope.
Hey. Kwa hiyo una ratiba gani?
Ratiba gani? Ni mambo hapa amsha amsha kama kawaida, kama unavyoniona dada watu, nataka nikajiandae.
Ah, shoga. Kwa hiyo mimi hata kijola sina, hiyo shughuli naendaje?
Sasa shoga yangu wewe unalinda ndoa.
So kweli.
Kwa habari ndio hiyo. Kama shida kijola, mimi vijola ninavyo hivi viwili. Wewe tu kama unataka kwenda tuongee kikubwa.
Ah, mimi naenda naanzaje kukosa? Yaani mimi nikose ngoma. Hey, ngoma inipite hivi hivi.
Wewe.
Ah, so kweli. Kwa hiyo saa ngapi?
Mambo leo usiku. Ila kabla ya yote, umeona hichi kiatu? Shoga, kama unakuja nibebea tapi ya Mungu.
Hiyo swali limeisha.
Haya. Nenda kawai kwa mume wako, mimi hapa nataka niende kule.
Sio kwa mume, naenda vikoba. Jioni nakuja kwako.
Ah, udugu kama udugu, una baya. Mrs. Nanilio.
na uza ubaya, nanunua ubaya, na uza ubaya, nanunua ubaya.
Nimefika muda mrefu humu ndani sikuoni. Alafu tabia ya mimi natoka naona natoka nimeshaisikia sana. Unaweza kuniambia ulikuwa wapi naye?
Vikoba.
Kirahisi nilienda vikoba. Nimeshakukataza mara ngapi kwenda vikoba wewe? Humu ndani nani analipa kodi? Nani anakupela kusuka? Nani anakupela mavazi? Kitu gani unakosa humu ndani? Hivyo vikoba vinasaidia nini humu?
Sasa unaniambia unanifokea. Kwani kuongea taratibu huwezi? He, unatangaza kwa majirani wajue kama mimi nimetoka vikoba. Sikukaa nyumbani. Hebu kuwa mstaarabu basi.
Naongea na wewe unaongea. Sitaki tena uende kwenye vikoba. Sijui unanielewa?
Hivi wewe unadhani mimi nimeshushwa? Na wazazi, na marafiki, nina ndugu, wote wanategemea support yangu mimi. Kwa hiyo mimi nikae ndani nimekuaua. Na isitoshe hata ningekuaua kulimwagilizia maji listawi uwezi. Mchanganya.
Sitaki tena uende kwenye vikoba. Iwe ni mwanzo na mwisho. Sijui unanielewa naye?
Unataka kunipiga? Sikia mume wangu. Vikoba sitaacha, kwenda nitaenda. Ukimaliza sala zako utaniambia.
Naongea na wewe unaondoka. Na
Tumeumbiwa ubaya, leta ubaya, uza ubaya, tunanunua ubaya, na uza ubaya, Nanunua ubaya, nauza ubaya, nanunua ubaya.
Ndugu zangu, naona kama nilivyowaambia na nilivyowatumia ujumbe kwenye simu zenu, lakini niliona haitopendeza kuishia ujumbe wa kwenye simu zenu bila mimi kukutana na nyie ana kwa ana. Mwenzetu na amependekeza kuwa mtunza hazina. Sasa niliona siwezi nikaliamua mwenyewe kama mwenyekiti bila kuwashirikisha wajumbe wenzangu.
Ni sawa, hamna shida.
Na ni hivi. Jukumu unalotaka ni kubwa, usizani lele mama. Tunakutegemea. Umbambamba, ugaigai hatutaki. So leo nilifiwa na nani? Sijui nililokoa. Yaani mimi sitakuelewa. Au mnaonaje wajumbe zangu?
Ni sawa.
Mnatakiwa muongee hapa sio mkaongelee vipembeni.
Jamani, kwani wasiwasi wenu nini? Mimi nimejipanga mpaka kwa mweka hazina.
Mwenyekiti, mimi nina maoni. Tuangalieni jamani na watu tunawachagua. Hizi hela jamani. Mwisho wa siku tusije tukatafutana.
Lakini mwenyekiti, mimi sioni kama kuna shida na kupewa weka hazina. Katika huu mtaa kuna kijumbe mwaminifu kama na nani ambaye amecheza mchezo kwa na akawahi kudhulumiwa? Kwa hiyo mimi sioni kama kuna shida yoyote, apewe tu weka hazina.
Mwenyekiti, hawa wanaleta ushoga.
Sio ushoga na mwaminifu, na kama mwaminifu sio mzee ukae mbele hapo uende kwa ukakinge riziki zake. Hapa na mweka hazina anapata na vile vile tunatamba naye.
Jamani, mimi ninavyoona wanasema wengi wape. Wengi hapa maana mimi nilikuwa naandika, wengi wamekubali na apewe.
Alafu mwenyekiti, kwa nini mumpendekeze mtu mmoja akati sisi wengine tupo, hiyo kazi tunaiweza?
Bibi, kama ungekuwa unataka ungepeleka mapendekezo yako kule. Ila ulikaa nyumbani kwako mwenzio kapeleka, saa hizo atakutokea pingamizi. Hapa hakuna mjadala. Mweka hazina kashajitokeza na mwenyekiti kashapitisha. Ndio hivyo hivyo.
Sisi ni watu wa moja, yani tuko kuru hiyo moja. Safari hii ataongoza mwingine, lakini awamu nyingine ataongoza mwingine. Siwezi nikakubali kuwa eti saizi huyu anakuwa mtunza hazina, huyu mtunza hazina, huyu, wote mkawa na kitengo kimoja. Ni kitu ambacho hakiwezekani, lakini tutakuwa tunabadilishana. Awamu nyingine anafuata mwingine. Nadhani hilo litakuwa limekaa sawa.
Mwenyekiti, mimi siafiki kabisa. Siafiki kabisa, mmemchagua huyo na mwisho wa kuvunja kikoba sitamuelewa mtu.
Bibi, wengi wape upo.
Wapi na mama mihela?
Msubiri kwanza. Unajua tuelewane. Nimesema chakula sio hicho unachoniwekea. Yaani mimi napambana kwa ajili yako na kuachia hela. Unaniwekea chips kweli?
Kwa hiyo wewe ulikuwa unataka kutengamia au nimepika kuku wa kizungu?
10,000. 10,000 ndogo. Yaani hatutoshelezi humu ndani, yani sisi wawili hatutoshelezi, sio?
Si ushukuru hata hizi chips umezikuta. Hivi 10,000 inatosha nini? Chai hapo hapo, sukari hapo hapo, sabuni hapo hapo. Sipiki vidole, natumia mkaa. Hiyo 10,000 inatosha nini?
Huyu mwanamke wa wapi huyu? Mbona kwa kamswahili Mswahili? Hicho kikoba unacheza wewe, unacheza mimi. Eh? Mimi naondoka. Na ukivunja kikoba chako, hela tunagawana hizo.
Yaani mwanaume anachekesha kweli. Ukivunja kikoba chako, hela tunagawana. Na kichaa. Yaani aende kwa kangaike na malaya zake, nivunje kikoba changu, hela tugawane. Kweli na nilikuwa na njia. Umesusa. Wewe nyewe.
Nani ana taarifa za mtunza hazina?
Ana dharura, kwa hiyo amenigaia mimi sasa.
Jamani, mimi leo nalipa deni. Kwa hiyo ibaki shilingi 40,000.
Mimi sikusikii. Eh?
Ilibaki shilingi 40,000 deni langu.
Ah.
Hii hapa. Hii inapanda hizi.
Kwa 50 eh? Sawa.
Mwenyekiti nilokupa yanayo.
Hii umenipa na iandika hapa.
Kwangu hii hapa hii.
Sawa, ngoja niandike mara moja. Nisije nikasahau. 93.
Sina cha kupanda.
Sawa.
Panda hata moja shoga yangu. Punguza tena afu usipande.
Mwingine jamani.
Tisa mbili ya sukari itadaiwa.
Jamani mmesikia?
Nauza ubaya,
92 ya sukari atadaiwa.
nanunua ubaya, nauza ubaya,
Sikilize ili mtaa mzima sisi walinzi sisi afuwezi sisi.
nanunua ubaya.
Anayezingua tunafokoa.
Sema hiyo kama pointi mwanangu. Alafu mimi hapo hapo nina wazo. Unanipata? Haiwezekani sisi watu wanapata faida kutokana na kazi zetu sisi. Sisi ndio tukiamua tunaiba, tukiamua tuibi, si ndio? Sasa hizo hela za ulinzi wanazokusanya watu wanazipeleka wapi?
Yeah. Ushanipata mwanangu. Mchongo ndio kwa hivyo anayezingua tunafokoa mwanangu.
Poa, kuanzia leo tuweze kukusanya hizo hela zao za ulinzi, tunachukua sisi au mnasemaje?
Oya, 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 oya.
Oya.
Oya wanangu, chereko chereko, mama mwali mwenye ngoma leo mtoto kakua. Ndivyowaambia. Mtaani watoto leo muda wote wanacheza segere. Mtaa umetaradadi, mtaa umetaradadi, mzee wa kazi, muda wa kudiscuss 2000 2000 tena umeisha.
Weka mchongo kati mwanangu.
Kuna wale mabi mkubwa fulani wanacheza cheza vikoba, kuna mbibi mkubwa fulani amshundundu huo, akipita hivi kama unajua yeye kama bata ni jikajinyesa, unajua ile design namna gani?
Yule anajambia kwa nyuma.
Katika mipito yangu za sele alamani kuchola kuchola. Sasa natokeza hivi nakuta watoto ile kibampani wameruka ile ta. Unajua niko watoto vipi? Kama Mungu mwanangu, Mungu akitaka kuonyesha wa mabi mkubwa mwanangu anakaa na hela ndani wewe mwana. Wa mabi mkubwa ndio anachukulia poa, unajua sisi tunakufa na njaa mwanangu unajua. Mabi mkubwa nageuza jicho hivi nakuta bi mkubwa anahesabu mama hela mama mekundu mekundu unajua mama mekundu mekundu mzee wa kazi. Ni sijakosea. Ile M 2. Wallahi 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 wallahi. Sikia nikwambie.
Weka mchongo baba.
Oa mzee. Hapa afe mtu afe nani? Hapa lazima kila kitu kifanye nini? Kiishe. Yaani hapa hamna ku oa mimi na oa wewe.
Shari ukiutafuta mimi na utaka
Oa wewe.
Oa.
hapa ubaya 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 mimi na utaka unaleta ukatili
Oa. Oa usichukulie poa unajua maisha ya kweli unajua.
Usikule baridi mwanangu.
mbele ya makatili kama ubaya hapa ubaya inakuwa sawa.
Oa bwana amepanga za uselenge kabisa kwamba hela anaipeleka kinamna gani? Unajua?
Tumeumbiwa ubaya mtaa ubaya
Unajua? Sasa mbona unajua kwa mkubwa hapa nani? Njia zile zile mitego ile ile mitego ya nyani ng'ombe waishi mjini.
wangu wanako mwanangu huku ubaya uza ubaya
Mimi maliza tembeza gari yako.
Poa, si muda huo baadaye.
nanunua ubaya mchana sisoja siku na kuloga huku ubaya yani ubaya ni mwendo wa ubaya hapa ubaya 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 mwendo wa ubaya huu mtaa ubaya tumeumbiwa ubaya
Oa baridi.
Kwa hiyo unachofuata maelekezo.
uza ubaya uza ubaya tunanunua ubaya. Kama ushari ukiutafuta mimi na utaka hapa ubaya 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 mimi na utaka unaleta ukatili mbele ya makatili.
Ila umenisurprise mpenzi wangu.
Kweli. Si unajua nimekumiss sana mpenzi wangu. Maana ni muda mrefu hatujakutana.
Ni kweli ila ungechelewa kidogo tu
Oh.
usingenikuta.
Kweli.
Nilienda shughuli.
Jamani. Ningesikitika sana kwa sababu nimekumisi.
Nimekumisi pia.
Be, ulitegemea ugeni kwani?
Hapana. Ngoja tu basi nikafungue.
Ngoja. Amna wewe bana.
Na vipi, mbona saa hizi? Sasa siongee.
Yaani nimeenda kule, nimegonga mlango, nimegonga na sijafunguliwa.
Sema nini? Ngoja niwapishe kwanza.
Imekuwaje? Sasa imekuwaje hajafungua mlango usiku wote?
Sasa mimi nitajuaje kama na mwanamke ndani? Maana nimegonga, nimegonga mtu afungue.
Wewe sikia, asitupande kichwani.
Huyu bebi kaja sasa hivi hapa. Kama vipi nitie dela twende tukafumanie.
We, twende wapi? Mimi siendi kokote. Sirudi tena kule.
Sasa wewe na unakubali mwanaume wako aende kae na mwanamke mwingine?
Asubuhi nitaenda, nitamkuta tu.
Asubuhi wapi shoga yangu, twende tukachangamshe damu saa hizi.
Unajua nimechoka. Nilivyo katika kule, mgongo unaniuma, kiuno kinaniuma. Yaani hapa nataka nilale tu.
Sasa itakuwaje tunalala? Maana baba mkubwa ndo kwanza kafika. Natoka kuoga tu. Mgeni huyo hapa.
Shoga yangu, mimi hata chini nitalala. Wewe ni still tu usiku wa leo, mimi asubuhi najidamka kule.
Basi ngoja niongee naye. Ila wewe ningekuwa mimi shoga yangu saa hizi, yani pasingeeleweka. Nimwache mume wangu? Hey.
Unajua tu maana ya ndoa. Vingine unavikiliza.
Sijui wapi shoga yangu, nawe umezidi kupoa bwana.
Demu wako demu wangu, bwana wako bwana wangu, huku ubaya uza ubaya na nunua ubaya. Mchana sisoja, usiku na kuloga.
Shoga yangu kila kitu kipo sawa. Kwa hapa njoo tulale.
Amna bwana, mimi nitalala tu hapa chini.
Wewe nawe. Mambo yotokea lini?
Usijali. Karibu tulale kitandani.
Amna bwana, wewe nipe tu mto tu, mimi hapa nalala vizuri tu.
Usijali.
Shemeji yako wenyewe mzungu, afu unaogopa nini bwana?
We shida sio mzungu, unajua mimi mtoto wa kike alafu
Haya, mimi niloka hapa mwanaume. Alafu nishakwambia shemeji yako mzungu, wewe njoo ulale. Lala vibaya unavyojisikia. Ashtuke wala nini? Au sio baby?
Usijali.
kama umenizia sawa.
Aya, ila mimi shoga wangu kitu kimoja. Sijifuniki shuka. Maana ili joto. Kwa hapo ukitaka shuka chukua kule.
Hata usijali.
Si uchangamke tena na
Kwa ishara, kwa ishara. Nadhani hizi sura sio ngeni kwako.
Sijawahi kuona.
Sikia nikwambie bwana. Sisi walinzi shirikishi au kipenda ni jeshi la mtaa. Yaani mwenyekiti mwenyewe analikubali. Maana tunaona tukiwafuata mchana wote mnatukimbia, mnasema mpo makazini. Kwa mnatakiwa mlipe.
Ya mwezi gani? Kwanza mbona hamna hata risiti?
Wewe dada. Wewe unataka risiti unataka ulindiwe mtaani? Sikia wewe, toa hela kwanza ndio tukupe risiti.
Sitoi hela, nyie ni wazushi, tokeni hapa.
Oa, sikia nikwambie, ngoja. Oa, ngoja.
Sitoi hela, toka hapa. Tokeni hapa, wanaochukua hela tunawafahamu.
Toka nini wewe una na bwana afu akupi hela? Bwana yenyewe hapo hana hela yote. Sasa sikia nikwambie kwa kusomea kodi.
Hapa ubaya, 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 mwendo wa ubaya. Huu mtaa ubaya, tumeumbiwa ubaya. Leta ubaya, uza ubaya, tunanunua ubaya. Huu mtaa ubaya, tumeumbiwa ubaya. Leta ubaya, uza ubaya, tunanunua ubaya. Na uza.
Ni umepoa tukio ulivyoamka hapo, kama sio wewe usingizi haujaisha.
Hata kulala nadhani nimelala. Yaani hapa nawaza ya kwangu tu.
Yapi tena? Baby nikioko juu ya ndoo.
Ah, nawaza huko mume wangu sio ana hali gani. Yaani wanaume hawaliziki. Yaani nafanya kila kitu usiku mmoja tu kuchelewa kurudi.
Kwa hiyo shoga yangu bado unawaza mapenzi. Hivi dunia sasa hivi kunayo maisha. Yaani mwanaume akakupeleke wewe ulale hapa una mawazo umeamka wakati mwenyewe shoga yako nimejitoa nakwambia tu umelala hapo usingizi mzuri mororo mpaka asubuhi. Saa hizi hapa nataka kuchukulia miogo shoga yangu ugonge upige tulale hapo tuangalie tunafanyaje. Leo bado unawaza mapenzi, bado unawaza mwanaume. Kunayo dunia.
Anyway, you unaongea kama kitu rahisi. Hivi unajua ni mume wangu mume wa ndoa. Usifanye mchezo wewe. Ndoa ina utamu wake na pia ndoa ina uchungu wake, lakini mimi sijafika hata robo ya safari yangu.
Unajua nini shemeji? Kama anakutesa mwache.
Nakwambiaje sasa hivi maisha sasa hivi hakuna eti sijui umekaa hivi sijui mimi mwanaume, sijui mimi mwanaume. Au wewe tisini. Yaani sisi sasa hivi nzio watoto 2000. Tunacho asubuhi, jioni tunapata bwana. Si unaona mwenzako nimejichukua kiarabu changu koko iko hapo na kula naye ujana. Na sasa hivi hapa yeye mwenyewe hata akinizingua sasa hivi. Shogangu, muda wote unasikia tu nakutambulisha shemeji mwingine. Baby. Ngoja mimi niwache kidogo hapa, ili baada tuje tuongee baadaye. Achukue miogo hapa tupige zetu chai, mambo mengine yaendelee. Sijarogwa na wala silili mapenzi.
Umekamilika. Ah, shemeji.
Yaani unanishauri kabisa niache mume wangu.
Ha? Yaani kama mimi kuna mwanamke ananiumiza ndani namwacha. Sasa unashindwa nini? Sasa sikia shemeji, andika basi namba.
Bwana yeye mwacha mambo yako.
Sasa mpa shemeji.
Shemeji naye haupoi.
Sasa mpa. Nakucheki. Yaani unaanzaje kwanza kumiliki mwanaume mmoja kama jini? Eh? Mtoto mkali kama wewe. Karibishwa kwenye kisiwa cha Malavidavi.
Unanifurahisha.
Ila asijue.
Kama ushari ukiutafuta mimi na utaka hapa ubaya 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 mimi na utaka unaleta ukatili mbele ya makatili. Kama ubaya hapa ubaya inakuwa sawa. Tumeumbwa ubaya, huu mtaa ubaya, kubwa ndevu mdogo ndevu, yani wote sawa. Sangoja nikwambie, demu wako demu wangu, bwana wako bwana wangu, huku ubaya usa ubaya na nunua ubaya.
Huu mguu unaenda wapi na unatoka wapi?
Kwa hiyo nilipokuja kuongea usiku hapa kufungua mlango unaona tabu.
Wewe unanichukuliaje mimi? Unatoka hapa unarudi saa 9 usiku unategemea nikufungulie mlango?
Alafu suka. Suka. Kama hiyo tabia yako umeweza kuingiza wanawake ndani. Hey, tutaishia kubaya.
Sikiliza, mimi sio mwanaume wa aina hiyo. Siwezi kuishi na malaya humu ndani. Siwezi kufungulia malaya niletee UTI kaswende humu ndani kwangu. Unataka uniue, si ndio? Unataka uniue na magonjwa?
Kumbuka kuwa mimi ni mwanamke kwa ndoa. Alafu unanitukana, unapaza sauti mpaka majirani wasikie.
Asiyejua nani umtaka kwamba wewe ni mchafu.
Shika adabu yako. Mimi ni mwanamke. Tena umenioa kwa ndoa, hujaniokota barabarani, umesikia wewe?
Umeamua kunidhihirishia kwamba wewe ni malaya, si ndio?
Sasa hapa ndani utapaona kama kituo cha polisi.
Kama ushari ukiutafuta mimi na utaka hapa ubaya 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 mimi na utaka unaleta ukatili mbele ya makatili.
Naingia.
Kama ubaya hapa ubaya inakuwa sawa, tumeumbwa ubaya.
Toka!
Kwambie demu wako demu wangu, bwanako bwanangu, huku ubaya uza ubaya na nunua ubaya.
Vipi? Ha?
Unaenda wapi?
Si kwangu?
Tangu uondoke jana usiku unanirudia asubuhi na kuuliza unaenda wapi, unajibu tu kiurahisi kwangu.
Mke wangu. Hauishi Google kila siku. Wewe unataka hela? Mimi naenda kukutafutia mama.
Kisiwa, naomba usinieleze stori zako. Unajua nakuvumilia sana. Eh? Ina maana unataka kuniambia zile chipsi za jana usiku ndo zimesababisha yote hayo unirudie mimi asubuhi? Sikiliza Kisiwa, sawa mimi nakubali unaniachia hela naenda kupeleka kikoba, lakini nafanya kwa ajili ya maendeleo. Eh? Wewe tangu lini umeingiza humu kitu ndani? Kila kitu nafanya mimi. Hebu nionee huruma mke wako.
Mke wangu, naelewa. Ila nikwambie, wewe ni wa pekee sana. Na ndio maana upo ndani kwangu. Sawa?
Kwa hiyo watu wanapambanaga usiku tu, wanarudi makwao asubuhi.
Sikiliza basi. Unajua nini? Usiwe mkali.
Kwa hiyo unatafuta hela usiku, umekuwa mwanamke unadanga.
Mbona tunafikia kwenye kutukanana sasa mke wangu? Ha? Yaani unanidharau kiasi ya kwamba unanitukana sasa.
Kisiwa, unajua mimi naumia. Unajua jinsi gani ninavyohangaika na haya maisha, afu unaona kitu cha kawaida, yaani unachukulia kitu cha kawaida sana.
Mke wangu, hebu naomba unisamehe basi. Ha? Tuache haya yapite basi. Jaribu kunielewa. Sina sehemu nyingine ya kwenda zaidi ya kwako. Niamini, sawa? Sawa?
Kwa hiyo Kisiwa, mimi kila siku niwe mtu wa kusamehe tu. Niwe mtu wa kusamehe tu. Siku moja utakuja kunikumbuka Kisiwa.
Na unajua najitahidi sana kukuweka sawa, ila bado tu uko sawa.
Hivi yu, unadhani kwa aibu alionitia yule mwanaume, alafu na kwa kadri ninavyozidi kukaa hapa kwako, mimi naelewekaje? Mimi ni mke wa ndoa. Yaani najisikia maumivu makali sana. Hivi mimi wakuitwa mchafu, mke wa ndoa, wakuitwa malaya, tena mtu ananipazia sauti mpaka majirani wanasikia kwa kwenda kwenye shughuli tu, na sio kama ni kitu akijui. Mimi naumia sana. Eti nakaa hapa nalala na wewe na mpenzi wako, hivi unadhani ni kitu kizuri?
Basi rafiki yangu, unajua furaha yako ndio furaha yangu. Kipindi chote hiki ambacho unapitia kwenye hiyo hali, hata mimi mwenyewe sina hata vibe sina, hata huko mtaani naenda. Mimi naona hapa cha kufanya, mimi niende nikaongee naye. Au unalionaje hilo?
Wewe unadhani wengine atakuelewa?
Wewe mwenyewe mimi si unanijua. Mimi nakuhakikishia, naongea naye na kila kitu kinakuwa sawa.
Wewe nenda, kama atakuelewa mimi nitashukuru, maana mimi siwezi kuendelea kukaa hapa kwako. Nitakaa mpaka lini?
Na usiseme hivyo, sema tu kwa sababu unataka kwenda kule kwa mume wako, lakini hapo tunaweza kukaa miaka yote. Au mimi nikipata shida leo nyumbani kwako nisije kukaa hata miezi 6. Sio hivyo bana. Basi hata tabasamu. Moja sipendi nikuone hivyo. Au niamini rafiki yangu.
Hata sina cha kusema.
Yaani mimi nimekosea yule mwanamke kumuoa kabisa. Najuta. Siwezi kuendelea kukaa na huyu mwanamke. Mwanamke ameshakuwa malaya, atakuja kuniletea matatizo kwenye maisha yangu. Siwezi. Siwezi. Natoka.
Kama ushari ukiutafuta mimi na utaka hapa ubaya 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 mimi na utaka unaleta ukatili mbele ya makatili. Nauza ubaya, nanunua ubaya, nauza ubaya, nanunua ubaya.
Unaonekana ujue. Sema baby wangu. Bwana
Yu.
eti yu.
Taki masiara na mimi. Yemi.
Alafu hapo ndo unaonekana kabisa suka boy, suka boy. Mnashtuka nini?
Ushari ukiutafuta mimi na utaka hapa ubaya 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 mimi na utaka unaleta ukatili mbele ya makatili. Kama ubaya hapa ubaya inakuwa sawa. Tumeumbwa ubaya, huu mtaa ubaya, kubwa ndevu mdogo ndevu, yani wote sawa. Sangoja nikwambie, demu wako demu wangu, bwana wako bwana wangu, huku ubaya uza ubaya na nunua ubaya. Mchana sisoja, siku na kuloga, huku ubaya yani ubaya ni mwendo wa ubaya. Hapa ubaya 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 mwendo wa ubaya, huu mtaa ubaya, tumeumbiwa ubaya, leta Ubaya uza ubaya, tunanunua ubaya. Huu mtaa ubaya, tumeumbiwa ubaya. Leta ubaya, uza ubaya, tunanunua ubaya. Nauza ubaya, nanunua ubaya. Nauza ubaya, nanunua ubaya.